Lakini kwanza mi nasema intoke, na nasema kwa heshima zote na taadhima zote, kama Mkenya mzalendo na mpenda nchi yake, IG Kanja, IG Kanja,
Ehe. Okay. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Douglas mwenyewe Kanja.
IG mekuita mara ngapi?
Ndio. Ehe.
Mara tatu. Jamani tafadhali tafadhali, boresha kiganjo training center ya maafisa wa polisi. Sipendi nilichokiona jana, sipendi nilichokiona jana wakati wa maandamano.
Eh.
Boresha kiganjo training ya maafisa wetu wa polisi, ama kama inawezekana every year afisa wa polisi awe anarudi kidogo training 1 month hivi, alafu anaenda tena katika position yake ya kazi, ama after 3 years anakwenda training, anarudi katika position. Please, please, please train maafisa wetu wa polisi, manake niliyoyaona jana katika maandamano hayajanifurahisha. Sipendi kuona kwamba yule ambaye namtegemea anilinde, ikifika wakati ana steady na mwananchi wa kawaida
Anachapwa.
analemewa, analemewa hata mbio mbio tu kukimbia.
Na kukua hivi. Alafu
Yani usiwe afisa wa polisi mwenye bila bunduki hauwezani.
Yes.
Haiwezekani kwamba wewe silaha yako tu ni hiyo bunduki tu, bunduki ukinyang'anywa sasa hauwezani.
Alafu pia katika kila kituo cha polisi pia training, taekwondo kidogo, karate hapa na pale kiasi, mazoezi kidogo pale vile, boxing kidogo hapa na pale.
Yes, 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 yes. Boxing kidogo, UFC kidogo, you know.
Alafu kukue pia na sheria at least, tafadhali.
Yes, yes.
Kitambi pia kisizidi sana wewe kama pia afisa.
Ama kama kunao wenye vitambi na ishafika mahali hawezi kusaidika, basi wakae ofisini.
Ofisini.
Wenye vitambi wakae ofisini. Wale ambao hawana vitambi na wako physically fit ndio wale wanatumwa barabarani. Otherwise ikiendelea hivi wananchi wataanza kuona kumbe huyu kama ana bunduki kumbe spend.
Kumbe ni walkover. Maanake ile hali halisi vile kulivyo kwa hivi sasa, hali halisi.
Naam.
Unajua saa ingine pia tuongee ukweli tu.
Ndio.
Mimi I'm not advocating mtu kumpiga afisa wa polisi.
Hata mimi.
Ushaona?
Hata mimi.
Wala si advocate kukuwe na vita kati ya wananchi na polisi.
Hata mimi.
Lakini kinaweza dhoka.
Kinaweza toka. Ndo ukweli.
Kinaweza kudhoka.
Ndo ukweli.
Sasa kikidhoka lazima ujitetee.
Ndio.
Maanake unajua kikidhoka watu wanatoka tara.
Ndio.
Si ndio? Watu wakitoka tara unabakia peke yako.
Yes. Ndio. Yes.
Je, ukibakia peke yako na uko na mwananchi mmoja?
Unaweza kustahimili. Tunaomba kwamba uwe na uwezo wa kustahimili.
Yes.
Mimi ningependa kuona kwamba maafisa wetu wa polisi wana uwezo wa kustahimili.
Ndio. Ndio.
Akibaki peke yake na labda hana bunduki, ana uwezo bado wa kustahimili ile hali.
Sitaki kufananisha. I don't want to compare.
Yes.
But sometimes in this life it is not bad to compare.
Yes.
Wewe ukiangalia tu jeshi kwa mfano la US Army, ama hata ukiangalia tu wale mapolisi ambao wako katika streets za Amerika na nchi zinginezo, ushaikona afande yuko na umbidho kupita kiasi?
Ndio. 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 Ngumu, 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 ngumu.
They look fit, they look physical.
Wanakaa 1 2 1 2.
They look fit and physical. So it's good to be physically fit.
Yes. Na hata ukiangalia hata katika jeshi letu la Kenya, ukiangalia wale ambao wanatumwa watembee tembee, jeshi, wanajeshi, utaona kidogo wale wanaotumwa kwenda kule maeneo ya kule twaye Boni Forest na kadhalika, utaona watu ambao wamekaa ngangari.
Ndio. Yes. Physically fit.
Unajua wanajeshi kila siku wanarauka kukimbia na kupiga mapress up na makadhalika.
Anakimbia zoezi. Hata katika Red Beret JSU, it is hard kuona ati mtu ati sasa ni kitumborere za nini.
Yes, GSU wako fit. At GSU,
Physical fit, physical fit.
can we do what they are doing?
Yeah, exactly. Sote tuko katika discipline forces, tuko katika security forces. So it's good if you are in security, you need to be fit.
Yes. Na tumesema tena kwa mpigo zaidi.
Imetutoka.
First, allow me to congratulate everybody who heeded the call of patriotic duty. You are blessed. You are awesome. There's a place for you in heaven. Besides Dedan Kimathi, there's just a seat reserved for you next to him. And to our ladies, besides Mekatilili wa Menza and maybe Wangui Makeri, there's a seat Preserved besides her, just for you. Yesterday's demos were successful, extremely successful. And we keep on learning through the process. We were this close. Kama tulikuwa State House girls, we were this close. We know we are fighting not just a physical war, there's also a spiritual war and all that. We know the building at the hill has a lot of rituals going on. The sanctification that happened on Sundays and on the streets, it gave us more strength. That's why we came that close. In the meantime, there is the other side of the demos that portrays ugly pictures, and that has nothing to do with us completely. And I know mapolisi have no duty ama reason to be chasing us up and down. Mapolisi wanafaa line kwa hizo mabusinesses, wapange line hivi na sisi tupite katikati yao kama wenye tunakagua gwaride. Where we are going, it is none of their business. But instead of protecting the businesses, wanaenda kuprotect parliament, wanaenda kuprotect G buildings G gani, wanaenda kuprotect State House. Wanafaa protect businesses za watu. Sisi kazi yetu ni kupita katikati. Where we are going, hata kama it is to the State House, it is none of their business. Right? And goons are also changing strategy. Walijifanya last time, oh, I apologize and all that, but look, walibadilisha tu. Battlefield, battleground ilikuwa on the upper side of Nairobi. Wao wakaenda downtown. Na mtu asijaribu kuniambia sijui oh, ndia. Mimi I can show you 3, 4, 5 people that have been shot on the battlefield. But you won't show me any one particular person mwenye ameshutiwa akijaribu kuloot. Nobody. They are given ample time to carry out their lootings and whatever. No particular police, hata mmoja, wawili, watatu, have been deployed to those regions ama to those areas. Hakuna. And yesterday, through the video circulating real evidence and one on that, our trained police officers, they are nothing but a sham. Very weak individuals. That's why they are very easy to use their weapons, particularly bunduki, towards unarmed protesters. But when it comes to blow for blow, they know much. We are just law-abiding citizens. That's why sometimes they look like they are superior. They are not. Trust me. Blow for blow, toe to toe, Kenyan police are no match to any Kenyan. To any Kenyan. Hata mtu mslender kama Njugush atapararisha karao deadly mbaya sana. So here's the thing. My gratitude goes to all my brothers and sisters, the patriots. Tulisema Kenya ni nchi. Sisi ndio wenyewe. Kenya ni jina. Nchi ni sisi. I repeat, Kenya ni jina, nchi ni sisi. And William Ruto should read through this line ya national anthem. Kenya yastahili heshima. Isikuwe tu word. Sisi kazi yetu ni kuwafahamu.
Abducting us and killing us won't stop us. Sisi ndio future ya this nation. R.I.P. to our fallen soldiers. Yes, they knew that freedom had a price. This is our country, we're not giving up.
Guys, if you don't know, there's going to be a planned boycott of M-Pesa of Safaricom tomorrow. So that means no buying airtime, no buying bundles, no paying with M-Pesa. Everything will be cash transactions, bank-to-bank transactions. And this is a way to actually give big corporations consequences for politically oppressing us. So if you feel as if you've been helpless and you can't join the protest, one thing that you can do is using your money Stopping the economy, actually giving consequences. And that means tomorrow, please. I know that it's going to be uncomfortable, but the road to freedom is never comfortable. And this is a first step in showing how we can help each other and actually move the country forward. So please remember M-Pesa blackout.
Ruto, makosa utafanya 2027, acha tu nikuambie mapema. Ni ati tumepiga kura kuchange governance, tunataka good governance, alafu tunaona tuna lead kwa screen atu watu wamekupigia kura, utatuambia nani alikupigia hizo kura na hizo namba zenye una lead nayo mbele ulitoa wapi?
Joins politics in 1992. There's bloodshed. He joins the parliament in 1997. Bloodshed. He's a major party in 2007, 2008. Bloodshed. His party's re-election is contested in 2018. Bloodshed. He becomes president in 2024. Blood spills on our streets every damn day. And the perfect example, there is no even perfect example, because what happened today was just crazy work, to be honest. And then the speech following after that, I don't know, man.
I don't know about you guys, but as for me, any content that is not related to what is happening in my country right now, I'm scrolling past it. In solidarity for those young soldiers who have been on the battle for justice, I just, my guilt, my Kenyan guilt cannot allow me to just be comfortable in watching other content. I feel like, right now we have to be on the know of what is happening in our country from time to time. I don't know about you, but as for me, that's how I feel. Thank you.
An innocent person like me to be dragged all the way here, really, is a matter that baffles me. To me, the allegations that have been made here sounds to me like they can only be possible in a movie.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo, like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.